Kwa kweli wilaya ya Nyasa ni miongoni mwa wilaya zilizokuwa na matatizo mengi yaliyopitiliza. Naomba nizungumze ukweli. Siku ile wakati nakuja ile barabara kwanza ilikuwa kama ulimi wa nyoka, mpaka ninafika hapa ilikuwa ni hali ya hatari sana. Na nilipofika hapa nikaona kweli kama kuna mambo yanatuhusu sisi TAMISEMI lazima tuweze kuyashughulikia. Ilipotoka bajeti ya kuhakikisha tunashughulika swala zima la ujenzi wa hospitali ya wilaya, dadangu Manyanya aliponiambia kwamba na mimi Nyasa usiniache, sikuweza kufanya ajizi katika hilo. Naomba niwaambie, katika watu wasumbufu Manyanya ni msumbufu mno. Kweli kabisa, nawaambia kwa dhati ya moyo wangu. Ndio maana tukasema hapa lazima tulete fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo leo hii nimekuja kwa ajili ya kuangalia haya majengo ya hospitali ya wilaya. Lakini kubwa zaidi naomba nifarijike, mkuu wa mkoa.
Ndio.
Mimi kabla hata sijakagua haya majengo, inawezekana yana upungufu wake. Lakini kufika kwangu hapa na hii hali ninayoiona hapa, mimi niwapongeze ndugu zangu. Nikupongeze mkuu wa mkoa, nikupongeze mkuu wa wilaya, nikupongeze mbunge na naibu waziri, lakini nikupongeze watendaji, mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, baraza la madiwani na watendaji wote. Kabla japokuwa sijaangalia, lakini naona hapa kuna kazi kubwa imefanyika.
Imefanyika.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Nazungumza hivyo kwa sababu juzi nilikwenda kukagua hospitali ya Wanging'ombe. Sikuridhika naye, nikakuta kuna baadhi ya vitu nini havijakaa vizuri. Ninyi hapa Nyasa nikijua jiografia, japokuwa barabara sasa hivi imefanyaje imetengenezwa, lakini jiografia hapa hata mvua ikinyesha kipande cha kilomita 1 inawezekana kikasababisha malori yakashindwa kupita. Kwa mfano hapa katikati tumekuta lori fulani, sio la Dangote sio la nani, limekaa pale limebeba vifaa vya simenti, na juzi lilianguka lingine.
Na juzi lilianguka lingine.
Kwa hiyo mazingira kama haya ukikuta mpaka watu wamefika hapo, ujue hapo kuna kazi imefanyaje imefanyika. Wewe huwezi kumlinganisha na mtu zingine wa Kibaha au wapi, ukimkuta sasa katika sijui yake huwezi kufanyaje, huwezi kumfananisha. Wewe uko mbali. Ama mtu wa Morogoro au wapi. Hapa Nyasa mko mbali. Na hii kazi hapa ninayoiona hapa, maana toka niko kule juu naangalia haya majengo ya hospitali. Naomba niwapongeze, kazi mmefanya vizuri kabisa. Kama kuna marekebisho tutarekebishana wakati tutaenda kuangalia, lakini kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu mmefanyaje? Mmejitahidi. Lakini ndugu zangu wa Nyasa, mimi sijikuja hapa kwa ajili ya swala la kampeni. Lakini nazungumza kama binadamu, kama binadamu wengine. Katika watu ambao watakuwa wanahiana katika dunia hii ni watu wa Nyasa. Naomba niwaambie ukweli. Katika watu ambao watakuwa hawana shukrani katika dunia hii, mimi naamini ni watu wa nini? Wa Nyasa. Katika watu ambao kwa kweli hawatakiwi kuthaminiwa, watakuwa ni watu wa Nyasa. Nimepiga mahesabu kipande kilichobakia mpaka hapa nimekuta kilomita 23 kama. Toka lami ilipoishia pale mpaka hapa kilomita nini? 23. Sehemu iliyopiga kote nimekuta kuna wakandarasi wamefanyaje? Wanajenga. Hivi ninyi watu wa Nyasa, Magufuli mmemfanyia nini mpaka anawajengea barabara? Mimi naamini amefanya hivi kwa huruma yake. Ninaamini watu wa Nyasa kuna watu wengi wamepoteza maisha kutokana na hii jiografia ya barabara. Ukifikia mtu hapa atoke Bamba Bay asafiri mpaka Mbinga, kwa katika hali ya kawaida ninaamini kina mama wajawazito waliokuwa wanatakiwa kuwaishwa katika hospitali wengi wamepoteza maisha, japokuwa hatukuweka rekodi ni watu wangapi tumewapoteza. Leo hii barabara ukiangalia inavyotengenezwa na Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na kuona jinsi gani anafanya, ndio maana anasema ninyi watu wa Nyasa mtakuwa ni watu ambao hawana shukrani kuliko watu wengine wowote. Naomba niwaambie, mimi napenda kuzungumza ukweli. Yaani mimi naomba niwaambie kama watu wa Nyasa ilibidi huku hata rais asingekuja kufanya kampeni. Naomba niwaambie, haina hata haja rais kumuomba kwamba uje kufanya nini kampeni wakati wa uchaguzi.
Ameshapita huko.
Kama tunathamini utu kwa hii kazi kubwa, naomba niwaambie kazi kubwa ya ajabu, barabara ile inayotengenezwa hapo, ukiangalia majengo haya, watu wa Bamba Bay hapa hawakufikiria hata siku moja kama wangepata majengo kama haya kabisa. Tuzungumze ukweli, maana wanasema nini, lazima tuzungumze nini ukweli. Mtu anayetenda jambo lazima tuseme huyu jamaa amefanya nini, amefanya jambo. Hii ni hali ya utu uliopitiliza.